Injini ya gari sasa ishakufa, tukiwa katikati ya safari, imekufa kabla hata tujafika. Nadhani mistari yangu kwanza inajieleza tu. Nikisema injini ya gari imeshakufa, alafu imekufa kabla hatujafika, tuko katikati ya safari. I mean, Magufuli ni kiongozi ambaye nashindwa hata kumuelezea, lakini ni kiongozi ambaye amekuja na kitu cha tofauti sana. Yaani mtu ambaye amekuja kufanya uzalendo, amekuja kutufundisha uzalendo sana wa Tanzania. Nadhani hata kwenye hotuba zake nyingi, mimi nilikuwa nasikiliza sana hotuba zake. Anakuambia kithamini sana kitu cha nyumbani. Anakuambia kithamini sana kitu cha nyumbani, usivipe sifa vitu vya nje sana sana. Na siku zote mtu ambaye anataka aendelee au nchi inayotaka kuendelea, kama ikiwa inathamini kitu cha nyumbani, ni rahisi sana kuendelea. Kwa hiyo mimi kuna hicho kitu kikubwa sana kwake nimejifunza, kuthamini kitu cha nyumbani. Thamini kitu cha nyumbani, kipe nguvu, kipe ushirikiano, mnaweza mkafika kwenye kileleni, kwenye mafanikio. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza sana kitu kama hicho. Nilianza kupata taarifa ilikuwa mida ya saa 5 wameshatangaza, lakini nilikataa. Kwa upande wangu mimi nilikataa. Yaani nikasema haiwezekani, labda inawezekana kuna something ambacho hivyo, labda tu ni rumors na nini. Mimi nilikataa kiukweli, nilijisikia vibaya sana. Yaani nilijisikia vibaya sana, hata ile nguvu ya kuposti kwamba amesha, nikashindwa kabisa kwa muda ule. Kwa hiyo ni huzuni kubwa sana ambayo iliweza kunipata mimi. Mimi kama mimi, kwa sababu nilikuwa namkubali sana. Kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba napenda kumshukuru japo ndio ashatangulia mbele za haki, kwamba alikuwa anathamini sana, alikuwa anathamini sana sanaa yetu. Yaani sisi wasanii alikuwa anatuthamini, that's why ulikuwa unaona hata kwenye nini mtu msanii akienda ana perform pale utaona anacheza, anafurahi na nini, ile ilikuwa anatumotivate. Lakini sasa kama wasanii hatuna cha kufanya, cha msingi ni sisi kuweza kuyafuata yale ambayo aliyasema ambayo hayakutimia bado, kwa sababu kama nilivyosema injini ya gari imekatikia, imeshakufa, afu tuko katikati ya safari, lakini tulikuwa tumeshaianza safari. Kwa hiyo sisi ni kuiendeleza ile safari pale tulipoishia, tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.